Moja ya mwisho, magoli matatu ya Al Ahly hayo. Wana Simba, ndugu zangu wana Mbagala, kama kawaida yetu tumekuja kwenye kitovu cha Simba. Simba hatuwezi kufanya hamasa bila kuja hapa Mbagala. Tunaamini mashabiki wengi wa Simba, mashabiki wengi wenye mzuka, mashabiki bora na mashabiki wengi wa Simba Sports Club wanapatikana Mbagala. Ndiyo maana tutazunguka nchi nzima, lakini lazima moja kati ya kituo chetu kiwe Mbagala, hasa hasa Mbagala rangi tatu. Hapa ndiyo kwenye Simba wenyewe. Ndugu zanguni wana Mbagala, ninyi peke yenu mkiamua kujaza Benjamin Mkapa mnaweza, na asilimia kubwa ya mashabiki wanaokuja uwanjani huwa wanatoka hapa Mbagala. Kwa hiyo lazima Simba Sports Club tuje hapa Mbagala kuja kuzungumza nanyi wana Simba, kuja kuwaalika wana Simba na kuwaambia kwamba tarehe 29 kesho kutwa Ijumaa tuna kazi ya kwenda kumpelekea moto Al Ahly. Ndugu zangu wana Mbagala, hili ni jambo letu sisi, hii ni mechi yetu sisi, na sisi lengo letu ni moja tu, kuhakikisha kwamba tarehe 29 tunamfanya vibaya Al Ahly, nyama na kwenda nusu fainali. Tunachokitaka safari hii ni sisi kwenda nusu fainali. Hatutaki kitu kingine chochote zaidi ya kwenda nusu fainali. Tuna robo fainali 4 za michuano ya CAF. Ukizichanganya zote unapata nusu moja ambayo tunakwenda kucheza, tunakwenda kufuzu baada ya kumfunga Al Ahly tarehe 29. Na sisi tunasema ya kwamba pamoja na ukubwa wake alionao Al Ahly, pamoja na ubora wake aliokuwa nao Al Ahly na mafanikio aliyokuwa nayo Al Ahly, lakini tarehe 29 anakwenda kutapika yote, nyama anakwenda nusu fainali. Safari hii tumedhamiria ubaya kweli kweli. Safari hii tumedhamiria kwenda hatua ya nusu fainali. Hatutakubali na hatuko tayari kwa namna yeyote ile kutolewa hatua ya robo fainali. Tumeshachoka kuishia robo fainali. Safari hii tunaitaka nusu fainali. Kwa maandalizi tuliyoyafanya, kwa ubora tuliokuwa nao, kwa kikosi tulichokuwa nacho, kwa benchi la ufundi tulilokuwa nalo, tukiongozwa na mwalimu Benchikha, tuna imani kubwa ya kwamba tunakwenda nusu fainali safari hii. Ndugu zangu wana Mbagala, iwe iwavyo, inyeshe iwake, safari hii tunaitaka nusu fainali na tunakwenda nusu fainali. Hakuna wa kutuzuia safari hii. Al Ahly afanye anavyofanya, lakini safari hii kiama chake kimefika, mnyama anakwenda nusu fainali. Na tunataka kuimaliza kazi hii Benjamin Mkapa. Tunafahamu ni mechi mbili nyumbani na ugenini, lakini tutatumia nguvu zote na nguvu kubwa kuimaliza kazi Benjamin Mkapa. Tukienda Misri tunakwenda kupumzika tu, lakini Al Ahly anatakiwa kufia hapa Benjamin Mkapa. Tupate magoli ya kutosha Benjamin Mkapa. Tukienda Misri tunakwenda kushikilia bomba, mnyama anakwenda nusu fainali. Nitarudi tena hapa Mbagala Zakhem, Mbagala rangi tatu, kuja kuwaalika mechi nyingine tena, mechi ya nusu fainali. Ndugu zanguni wana Mbagala, kikosi chetu kipo katika hali nzuri sana. Tulikuwa na takriban wiki moja ya maandalizi makubwa, ya maandalizi kabambe pale visiwani Zanzibar. Vijana wamepata muda wa kutosha kujiandaa, Na jana tumerejea rasmi Dar es Salaam kuja kumalizia mazoezi ya siku mbili kabla ya kuamkia siku ya shughuli tarehe 29. Na wageni wetu Al Ahly wameingia mchana wa leo, na mimi niwaambie tu ya kwamba wamekifuata kifo chao, wamekuja Tanzania kufuata kifo chao. Nami niseme tena ya kwamba hatutawaacha salama safari hii. Tumekusudia, tumedhamiria na tuna huo mpango wa kumfanya vibaya. Al Ahly hajawahi kucheza mechi ngumu katika maisha yake kama anayokwenda kucheza tarehe 29 Benjamin Mkapa. Na sisi wana Simba hatujawahi kucheza mechi ngumu katika maisha yetu kama tunayokwenda kucheza tarehe 29 Benjamin Mkapa. Wachezaji wapo katika hali nzuri, viongozi wapo katika uimara wa hali ya juu, benchi la ufundi limeshafanya kazi yake. Kilichobaki ni unit moja tu ya mashabiki kununua tiketi zao. Tukutane Benjamin Mkapa tarehe 29, ni siku ya kiyama kwa Al Ahly. Ni mawili tu, aidha aingie motoni kwenye uwanja Benjamin Mkapa, ama shughuli yake ishie hapo hapo. Ndugu zanguni wana Mbagala, uwezo wa kumtoa Al Ahly tunao, lakini uwezo huu wa kumtoa Al Ahly utachagizwa na uwepo wenu ninyi wana Mbagala. Ninyi wana Mbagala mkiamua kuipeleka Simba nusu fainali, ni jambo la dakika moja tu, mnyama anakwenda nusu fainali. Na nguvu yenu ipo kwenye kuja uwanjani, nguvu yenu ipo kwenye kununua tiketi. Tununue tiketi kwa wingi tuwezavyo, hata tikiti imo. Tununue tiketi kwa wingi tuwezavyo, tarehe 29 twende tukatimize azma yetu. Na hii niwakumbushe tena, hii siyo mechi ya bure, hii siyo shimiwi, hii ni mechi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Ni mechi ambayo kila mtu anaingia kwa kiingilio chake. Hii siyo mechi ya umiseta ama umitashumta, watu waingie bure. Hii ni mechi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Hii ni robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kinara namba 1 wa soka barani Afrika Al Ahly anacheza na timu namba 5 kwa ubora barani Afrika, Mnyama Simba Sports Club. Mechi ya aina kama hii huwezi kuingia bure kama unakwenda kuangalia umiseta. Mechi hii unalipa kiingilio chako cha shilingi 5,000. Tunakutana Benjamin Mkapa, tunamfanya vibaya Al Ahly, mnyama anakwenda nusu fainali.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine ni nani? Tupa kule. Lokoma TV hatuna mbambamba.